Bwana, Yanga wameendelea kushikilia msimamo wao juu ya taarifa za wao kutaka kufanya biashara na klabu ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Bwana, taarifa ambazo kwa sasa zimeendelea kuenea na taarifa ambazo kwa sasa zimeendelea kuzungumzwa ni juu ya Wydad Casablanca kuhitaji saini ya Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, wachezaji wa klabu ya Yanga. Tumeona mara kadhaa ofa zikitumwa ndani ya klabu ya Yanga na taarifa zinazungumza Yanga bado hawakubaliani kabisa na kile ambacho Wydad wanakitoa. Ofa ambao waliweza kuitoa kwa Stephane Aziz Ki, Yanga wakasema hiyo ofa ni ya mchezaji mmoja. Kuna ofa ambayo ilitoka ya wachezaji wote, ambapo Yanga wakazungumza kwamba ofa ambayo imetoka kwa wachezaji wote Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, hiyo ni ofa ya mtu mmoja ambayo ni kwa Stephane Aziz Ki. Kama B moja na point hivi. Wakasema hiyo B moja na point si kwa wachezaji wote bali ni kwa mchezaji mmoja. Moja kati ya jambo ambalo Wydad wameendelea kujikuna vichwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha dili la kuweza kunasa saini ya nyota hao wawili wa Yanga ambao wameendelea kuwa na viwango bora sana ndani ya klabu hiyo. Sasa taarifa ambayo tuko nayo kuhusiana pia na msimamo wa klabu ya Yanga juu ya dili hilo la Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize kutakiwa na klabu hiyo ya Wydad Casablanca, bana, Yanga bado wameendelea kuweka ngumu, na taarifa zinazungumza kwamba Yanga wamekataa ofa ya Wydad Casablanca kwa Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Na Yanga wanakuambia kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu hiyo na mafanikio makubwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hawawezi kuwaachia kwa kipindi hiki. Lakini unaweza kuona kwamba pengine kama Wydad Casablanca wataendelea kuiforce Yanga na wataendelea kutangaza ofa mbalimbali, bwana, huenda Yanga wakaingia mkenge na biashara ikamalizika. Na hii ni kutokana na kile ambacho Yanga wamekitoa. Bwana, Yanga wameitumia barua klabu ya Wydad Casablanca kwamba waanze kuzungumza nao kuanzia Julai 1, 2025 kama Wydad bado watakuwa wanawataka wachezaji hao. Kwa hiyo Julai 1 Yanga ndio wameambia Wydad sasa tuanze kuzungumza, lakini kwa sasa mtuache. Na taarifa hiyo ama barua hiyo ilitumwa tarehe 27 Januari 2025 na ilisainiwa na CEO wa Yanga Andrew Mtine. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba sasa mara baada ya kuona sasa ofa zimekuwa ni nyingi na ofa zimekuwa za tofauti tofauti, bwana, Yanga ameambia Wydad Casablanca kama bado mna wahitaji Clement Mzize na Stephane Aziz Ki, basi tuanze mazungumzo kuanzia tarehe 1 Julai 2025, tuone kama tutaweza tukafanikisha biashara hii. Na tayari barua imeshakwisha kutumwa kwa Wydad Casablanca na ilitumwa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Ni hivi majuzi tu. Kwa hiyo tusubiri na kuona kama pengine Wydad Casablanca wataendelea kuvumilia na kama watakuwa na nia ya kuwahitaji wachezaji hao, basi huenda wakasubiri tarehe hiyo ambayo Yanga ameweza kuizungumza. Tunafahamu kwa sasa Yanga mara baada ya kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, bwana, unaambiwa nguvu na akili yote wameelekeza kwenye makombe ya Azam Federation Cup, kwa sasa likifahamika kama CRDB Bank, lakini pia pamoja na kombe la NBC. Na tumeona kauli mbalimbali zikitolewa na afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye amekuwa akizungumza kwamba maumivu ambayo ameyapata kwenye kutolewa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika yatakuwa makali zaidi pale endapo watayakosa mataji ya kombe la CRDB Bank pamoja na kombe la NBC. Kwa hiyo ni moja kati ya dhamira na malengo kwa sasa walionayo Yanga ili kuendelea kuyatetea makombe haya ambayo wao ndio mabingwa watetezi mpaka sasa. Kwa hiyo pengine kuendelea kukataa ofa mbalimbali, hususan ofa ya Wydad Casablanca kwa Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki ni kutokana pia na malengo ambayo bado wako nayo kwenye michuano hii ya ndani, baada ya kutolewa kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, tunafahamu moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora na moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa kwa sasa barani Afrika ni Clement Mzize, moja kati ya kijana ambaye amekuwa na kiwango bora. Tumeona mara kadhaa akiitwa kwenye timu ya taifa Na pengine huenda hata hii AFCON ambayo draw hivi majuzi imetoka kutangazwa, ambapo tumeona Tanzania wako kwenye kundi moja na Nigeria, Uganda, huenda pia jina la Clement Mzize likawa moja kati ya majina ambayo yataonekana kule nchini Morocco kwenye michuano ya AFCON. Lakini Stephane Aziz Ki hakuna ubishi, moja kati ya wachezaji bora ndani ya klabu ya Yanga, moja kati ya wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona pia mara kadhaa nao pia akiitwa kwenye timu yake ya taifa ya Burkina Faso kutokana na kile ambacho ameendelea kukionyesha. Kwa hiyo Yanga kukataa ofa ya Wydad Casablanca, bado wako na mipango na hawa wachezaji kutokana na viwango vyao bora, kutokana na mafanikio ambayo wameendelea kuionyesha ama wameendelea kuyachangia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani pia Wydad Casablanca chini ya Rhulani Mokwena, kocha wa klabu hiyo ambaye tangu alipokuwa ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, na nikukumbushe tu ule mchezo wa msimu uliopita wa Yanga kutolewa na Mamelodi Sundowns, hatua ya robo finali, tuliona kile ambacho alikifanya Rhulani Mokwena baada ya kwenda uwanjani na kuweza kunong'ona na Stephane Aziz Ki, lakini tuliona ile reaction ya kocha msaidizi wa Yanga yule Mgana baada ya kuwafuata na kumsukuma kocha kwamba unamwambia namna gani. Lakini baada ya hapo tetesi zikaanza kuvuja kwamba Wydad wanamhitaji Stephane Aziz Ki, na mara baada ya kuondoka kwa Mokwena kuelekea ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, kwa unaweza kuona kwamba hata kile ambacho alikuwa anakifanya Rhulani Mokwena kwenye mchezo ule dhidi ya Mamelodi, ni kweli alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki, na unaweza kuona jitihada ambazo ameendelea kuzifanya akiwa na timu yake mpya ya Wydad Casablanca kuhitaji saini ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anahitajika kwa udi na uvumba na kocha huyo ambaye alionyesha dalili za kumhitaji toka akiwa ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa upande wa Clement Mzize ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, wameendelea pia kumvutia Mokwena kujiunga na klabu yake ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuhusiana na tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kuhusiana na Wydad kuendelea kushikilia kamba ya kuwahitaji wachezaji hawa Stephane Aziz Ki na Clement Mzize. Lakini pia tumeona Yanga nao wameendelea kushikilia kamba, hawataki kuachia, kwamba wao bado wanawahitaji wachezaji hao na bado wana mipango nayo. Kama wanahitaji, kama wataendelea kuwahitaji, basi wamewatumia barua kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa kwanza wameshakwisha kutuma barua kwamba kama wanahitaji basi wasubirie mpaka kwenye Julai hivi, Julai 1 2025 waanze mazungumzo ili waone watafikia wapi. Lakini pia tumeona kauli ambayo ametoa Engineer Hersi Said, rais wa vilabu barani Afrika, akizungumza kwamba kwenye mpira biashara nzuri ni kuuziana wachezaji. Kwa hiyo pengine huenda hata kauli ya Engineer Hersi Said ikawa imeonyesha ama imeelekea kwenye taarifa hii ambayo Yanga ameitoa kwa Wydad kwamba kama bado wanahitaji basi wavumilie vumilie. Kwa hiyo huenda pia tukaenda kushuhudia biashara kati ya Yanga na Wydad Casablanca kwa wachezaji Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Basi kama litatokea lolote tutaendelea kuwajuza, lakini hii ni ofa kama ya mara ya 4 hivi Yanga wanakataa kutoka kwa Wydad Casablanca juu ya wachezaji Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Unaweza ukadondosha comment yako pia, maana kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na Yanga kuendelea kuwashikilia wachezaji. Moja kati ya mjadala ambao ipo ni kwamba wanashangaa kuona Yanga wameendelea kumshikilia Clement Mzize ambaye bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo ni vyema pia Yanga wangemwachia akaenda akatafuta majukumu mengine, lakini Yanga wameendelea kushikilia bomba kwamba bado Clement Mzize ni mchezaji wao na wameendelea pia kupandisha dau kwa Clement Mzize. Madao yanayokuja yanaonekana madogo, kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia Yanga hawako tayari kuwaachia wachezaji.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.